Toa tuzo ya CAF.
Tuzo gani?
Ngoja tulia. Wewe ukiwa nayo utasema.
Tuzo.
Toa tuzo yako ya CAF. Unaongea na mabingwa wa CAF hapa.
Godi hili booster kwanza, kipindi wanatafuta tuzo yake Fumau.
Ya CAF sio yake, tuzo ya
Ndio.
Ya CAF.
Na haruhusiwi kupiga nayo picha mpaka achukue
CAF, ya Qur'ani.
Ya Qur'ani ya CAF.
Ya CAF.
Kumbe CAF ana mashindano ya Qur'ani.
Ah, hiyo sio. Hiyo mashindano ya Qur'an.
Nini?
Ah, toa.
Hii ya CAF.
Toa.
Wewe una medali?
Tulikubaliana inapumzika hii.
Ya Haji Manara hiyo.
Wewe una medali, tulia, hii tuzo ya CAF.
Hiyo ya Haji Manara ngoja.
Kaka, hili booster alilofungiwa Azam kipi kimefanya afungiwe booster hili, zalau zake ama ni nini?
Ngoja Haji Manara sio.
Kwanza kamdomo. Kamdomo na kingine ambacho kimemponza Azam leo ni kukubali kuwa mtumwa wa timu nyingine. Unapocheza na Yanga, kubali kucheza wewe kama wewe, usikubali kuwa mtumwa wa timu nyingine. Hiyo timu nyingine ambayo wewe inakupa maagizo ukacheze na Yanga, jiulize yenyewe ilivyokutana na Yanga hali yake ilikuwaje? Au unataka tukupe sisi historia fupi ya huyo anayekutuma? Maanake Azam anakuwa kama chawa, anatumwa kafanye kazi fulani, anashindwa kufanya ile kazi. Unatakiwa umuulize anayekutuma, wewe unanituma, wewe ulivyoenda kukutana na Yanga hali yako ilikuwaje? Raundi ya kwanza mtu kala chuma, raundi ya pili kaingia mitini, watu wameacha pointi 3 na magoli 3. Wameacha pointi 3 na magoli tena wameacha
Kumbe hizi zinazosoma kwenye msimamo 67 zilibidi ziwe 70.
hizo 70 hizo. CAF kasi wanajua hizo, kasi wanajua ni 70. Ila kibongo bongo TFF wanajifanya kama wanafumba macho, ila watazisoma tu one day.
Kwa hiyo 13 mmeziacha, wameziacha.
Shehe, watazisoma one day tu watazisoma.
Ah, ngoja kidogo.
Midfield ya Yanga leo tumemkosa Khalid Aucho kitaalamu sasa.
No Aucho, no problem.
Kitaalamu sasa hii tunaongea kitaalamu.
Kiriri.
Ingekuwa ni timu nyingine nyingine hizi kamkumbe kamkumbe. Leo hapa kingoakuta kitu kizito kwa sababu Azam amekamilika ujue. Hawana shida yoyote, kila sehemu, kila idara. Faisal yumo, sijui Ibn Sila yumo, sijui nani yumo, yumo kila mtu. Lakini Yanga Afrika kwenye eneo la fullback right kwanza wamemkosa Israel Patrick Mwenda. Eneo la fullback ya kulia Israel Dani Alves amekosekana leo. Nenda kwenye katikati ya kiwanja, Khalid Aucho Maestro amekosekana kwenye lile eneo lake. Kumbuka hapa tunacheza ndani, hatujachukua muda mrefu Pacome Zouzoua. Watu wamemtimba kwenye kisigino, kaenda nje injury. Tunamaliza sisi dakika 90 hata 45 za kwanza hatuna Pacome Zouzoua. Jiulize kwa mwalimu ambaye hayuko vizuri tactics, ana uwezo wa kupoteza kwa magoli mangapi mbele ya Azam ambayo imekamilika na mwalimu wake mzuri. Lakini Yanga imeweza kuwini mechi ni kwa sababu tuna squad iliyo bora. Wapi Duke Abuya, wapi Mudathir haya basi. Ukitizama alivyocheza Kibwana Shomari, makofi mengi sana kwake Kibwana Shomari. Katimiza majukumu yake. Israel Mwenda yule nani yule wanamuita Gibril Sillah hakutembea kabisa kwa Kibwana Shomari, alifanya kazi kubwa kweli kweli. Idi Nado kila akitembea mwanaume yuko hapa tu anakamilisha majukumu. Hizi ni sifa ambazo zinatakiwa zipelekwe kwa Miloud, na Miloud anafanya kazi nzuri. Wanayanga sisi tunaelewa namna gani ambavyo timu ikipangwa na mwalimu kama yule. Kuna wengine kaka, hii nakupasili sasa. Hii nakupasili mimi. Usije ukanichonganisha na watu. Na hao watu kama watanielewa, kuna wengine hawana mwalimu. Mwalimu wao timu anapangiwa mtandaoni Instagram na baadhi ya mashabiki na wachambuzi.
Asicheze Ateba, acheze na mfano sasa, sio kweli.
Asicheze Ateba, ndio mfano, sio kweli? Ndio kweli. Umeona hii mechi hii Ateba asicheze, acheze Mikwala.
Acheze Mkwala.
Akicheza Mikwala hapo utaona. Kwa hiyo kashapangiwa timu na mechi ijayo atapangiwa tena. Akipangiwa tena ndio anaenda kupotezwa zaidi. Yaani kama mwalimu hana viashiria vya kuwa mwalimu, kiashiria cha kwanza ni iko cha kwamba eti kakaa mtandaoni bwana Makelele, we tulia we makanda mbili.
Ah, ngoja bwana. Ngoja goli.
Huyu anaitwa we kaa kimya, interview yangu makanda mbili.
Goli ngoja. Umenigusa. No.
Godi umemwona Dube goli 12 yuko kileleni, hana goli la penalty.
No, ngoja wewe. Ah, tamba mwenyewe.
Sasa
Wewe unatumika.
hii wewe utauliza wewe.
Natumika na nani?
Hii utauliza wewe.
Ah, ngoja wewe unatumika.
Ila ukienda kwenye redio, hilo swali anaongoza kipindi hawezi kuuliza.
Mbona unioni?
Yaani
Nimuulize Oluma, nimuulize Jemedari au nimuulize nani?
Huruma nani bana, wewe unataja watu kamkumbe jemedali nani? Jemedali ndio nani kwenye mpira? Nani? Nani? Nani anachambua nini? Kuchambua sikia mtu anachambua bana. Wewe unataja watu kamkumbe, nisikilize shekhe. Nendeni kwenye hizo redio zao kesho kasikilizeni.
Mtu hawajui hata Dube ana assist ngapi. Labda kwa sababu nitaongea mimi hapa, kesho ataandika kwenye daftari. Sasa wachambuzi, chukueni data, amkeni asubuhi, nendeni mkapitie data za Dube msimu huu.
Chukua ni data hizo.
Alichokifanya Prince Mpumelelo Dube, ana goli ngapi, ana assist ngapi? Mkawaeleze Watanzania ubora wa Prince Mpumelelo Dube msimu huu. Muache kupiga kelele kwamba Dube kacheza kwenye kiwango cha kawaida. Kaangalieni ana goli ngapi na ana assist ngapi. Katizameni kabeba tuzo ngapi za man of the match katika kila mechi anayocheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nendeni mkawaeleze Watanzania ubora wa Pacome Zouzoua. Si hamtaki kueleza, mnataka kila siku Panzi, Mpanzi, Mpanzi.
Wewe sikiliza Godi bana.
Wewe unaongea nini?
Ngoja ngoja Godi. Ngoja kidogo.
Wewe ngoja, wewe haki ya kuongea unaitoa wapi?
Ngoja Godi. Ngoja. Godi. Kwanza kuwa na heshima timu namba 4 Afrika. Watu kuwe na heshima na nidhamu ya Ngoja.
Ndio imefanya nini sasa?
Yaani leo hii nchi inasherehekea, nisikilize.
Hiyo namba tu. Huna mafanikio.
Nchi leo inasherehekea kupata timu namba 4 Afrika ambayo iko kitu hakijawahi kutokea.
Lakini timu hauna tuzo sasa.
Nchi inasherehekea, nisikiliza basi.
Hauna tu, hauna.
Godi, wewe umeongea mimi nimenyamaza shehe wangu.
Ngoja kwanza. Nitaje. Ngoja. Haya sawa.
Godi si
Twende sawa.
Msikilize
uniache.
Twende sawa.
kwanza, msikilize.
Mimi siwezi kukubali. Mimi siwezi.
Msidi jamani, walinzi hamna.
Tulia kwanza.
Mandala, sikiliza kwanza.
Wewe
Walinzi hamna.
Sikiliza, wasikiliza
Mandala tulia.
Naomba ulinzi.
kwanza.
Namba 4. Faida yake nini?
Nini?
Faida
Okay, swali zuri. Swali zuri.
Faida yake.
Nchi kwanza ina furaha.
Faida
Faida kwanza.
Faida yake
Si
yake.
ipi?
unisikilize.
Kila mtu anafurahi.
Faida ya kuwa timu namba 4 nini?
Si unisikilize. Si unisikilize.
Nataka.
Faida yake kwanza nchi inapata heshima. Hiyo faida.
Heshima ya nini?
Heshima ipi?
Si
Faida.
Heshima ipi?
usikilize Godi.
Heshima ya nini?
Godi sikiliza.
Heshima ya nchi ni kuleta
Godi sikiliza.
Wewe respect na
makombe hapa. Mpaka sasa hivi sisi
Ngoja, ngoja, ngoja.
advantage tofauti.
tumeleta medali ya kafu.
Jamani, oya, oya. Naombeni ulinzi.
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Hivyo umeulizwa swali faida
Naombeni ulinzi. Naombeni ulinzi.
Ya
ya kuwa timu
Naomba
kuwa timu namba
namba 4.
ulinzi.
4 Afrika ni nini?
Naomba ulinzi.
Unasema heshima.
Jibu swali.
Naomba ulinzi. Godi, wewe umeongea mimi nimenyamaza.
Na hapa tunaongea na madunduka ujue.
Sawa, Godi.
Najua.
Ubongo wao mdogo.
Godi, mimi Godi, wewe
Faida ya kuwa timu namba 4 ni nini?
Jibu swali.
umeongea mimi niongee.
Jibu.
Naombeni nafasi nihutubie taifa.
Haya, sema.
Nyinyi nyamazeni nihutubie taifa.
Tutajie faida.
Taja faida.
Huna haki ya kunioji.
Haya, faida.
Taja faida.
Huna haki ya kunioji.
Kama huna faida mimi naondoka.
Leo Simba imeleta kimasomaso ndani ya nchi. Rais wa nchi ana furaha.
Wewe umeongea nini? Imeleta kimasomo.
Kimasomaso ndani ya nchi.
Imeleta kimasomo
Kupata,
Kimasomaso wanangu
wanangu
sikiliza Godi.
msinione.
msinione.
Haya.
Kwa sababu leo tumepata timu bora namba 4 kutoka Tanzania,
Faida
Faida yake
Simba Sports Club.
yake, faida yake.
nini?
Faida yake inakuja kwa Yanga kuonekana naye kwamba ipo katika nchi ambayo timu inatoka timu bora namba 4. Hiyo faida namba 1.
Si tushaonekana kwenye fainali bichwa lako.
Faida namba fainali ilikuwa wapi?
Oya, watu wanasikia akili zake. Hizo ndo akili zake hizo.
Fainali ilikuwa wapi? Fainali ilikuwa wapi?
Unajua Mandala
Akili za makolo hizo.
Fainali ilikuwa wapi?
Mada, faida,
anaendaga chooni.
Godi, Godi.
Mandala utaingia chooni.
faida, faida.
Ngoja Godi.
Subiri kwambie kitu.
Watanzania wanataka kujua
Godi unanibaka.
Faida ipi?
faida ya wewe kuwa namba 4.
Ipi?
Faida yake tumeikomboa soka la mpira Tanzania.
Hujakomboa hapa Tanzania. Ngoja kwambie.
Soka la mpira ndio nini Tanzania?
Nisikilize.
Jamani, Watanzania subiri kwanza.
Soka la mpira Tanzania.
Tuelezane ukweli. Champions League saizi.
Wewe Godi umo. Ngoja, ngoja
Nyamaza basi.
Sikiliza, sikiliza Nondo.
kwanza. Godi wewe umo.
Mimi sinakupa
Sikiliza Nondo Mandala.
Wewe umo.
data.
Godi umo. Wewe upo.
Tunaongelea Champions League.
Ngoja. Kwa sababu sasa hivi mchezaji bora wote au timu bora wote zinashiriki michuano ya CAF kipindi hiki. Ukiona timu yako kipindi hiki inacheza ligi kuu sio timu bora.
Sisi bado mpaka kwenye tuzo tumo.
Ngoja. Ammo.
Tumo tuzo za kafu za msimu huu za Champions League si tumo.
Tuzo nini? Za nini? Ammo, timu bora zilizobaki ndio zinacheza michuano ya CAF.
Tumo. Kaka tumo, nisikilize.
Simba haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki.
Hapa tunaongea Watanzania wanatusikiliza, zaidi ya milioni 60 wanatusikiliza.
Mamelodi haiwezi kucheza ligi kuu kipindi hiki. Ndio, ndio.
Mandala, tusiwe kama vichaa ambao hatuna akili timamu.
Ndio.
Semi final ya Champions League. Kuna ligi ya South Africa imeingiza timu mbili Champions League.
Ndio.
Kuna ligi kuu ya Misri imeingiza timu mbili, Pyramid, National Ahli.
Ndio.
Ukienda South Africa, Mamelodi wako na Orlando Pirates. Faida ya wale kuwa huko huko tunakozungumza, hiyo ligi inazungumzwa kwenye mtindo huo.
Mimi nimekuuliza swali rahisi Godi.
Faida ya wewe kuwa namba 4,
Godi wewe unashinda kunielewa, nimekwambiaje? Kipindi hiki tunachozungumza mpaka sasa hivi, Afrika ukiona timu inacheza ligi kuu kwa kipindi hiki, hiyo sio timu bora. Timu bora zote sasa hivi zinashiriki michuano ya CAF na wachezaji bora. Umeona kama Mayele. Mayele.
michuano ya CAF inafuatiliwa ni Champions League kaka.
Hiyo wewe ndio unajua, lakini jana CAF imeandika Federation.
Sasa kombe la shirikisho, kombe la shirikisho, wewe unachokitafuta mimi nacho, mimi nacho, mimi hakuna unacho.
Godi, kuweni kimpira. Godi kuweni kimpira. Godi kuweni kimpira.
Haya ngoja.
Inafika hatua mweke heshima mpira.
Haya tufanye wewe uko hatua gani?
Goli nusu finali.
Wewe uko hatua gani? Nusu finali. Mimi sijacheza. Wewe ukiona kwa macho yako.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Ukiona kwa macho yako.
Mwaka gani?
Ulikuwa mzee?
Mwaka gani?
Ulikuwa bado mtoto?
Tukitaka historia mimi nitakupa historia hapo utakimbia.
Ulikuwa bado CAF wamesema kwa mara ya kwanza jana Simba wamecheza nusu finali.
Ukitaka historia. Ukitaka historia wewe utakimbia.
Wamefuzu kwa mara ya kwanza jana.
Goli ukitaka historia utakimbia hapa ukai.
Kwa mara ya kwanza jana. Historia gani anasema?
Goli ukitaka historia ukai.
Taja historia.
73 tunacheza nusu finali klabu bingwa hujazaliwa.
Asa wewe ulikuwepo.
Sasa historia?
Wewe ulikuwepo. Wewe ulikuwepo.
Mimi mama historia sitaki.
Wewe ulikuwepo.
Sitaki historia.
Wewe ulikuwepo.
Mimi sitaki historia.
Kwa mwaka 23 hoja kuwepo.
Mimi sitaki historia.
2023 hujakuwepo.
Historia nini?
23 hujakuwepo.
Tuongelee sasa hivi. Tuongelee.